Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Hatutumii hizi huduma vizuri, basi hatuna tofauti na waganga wa jadi. Huduma za uchunguzi zina include uchunguzi wa maabara na uchunguzi kwa njia ya picha, radiolojia, na hata huduma za mochari ambazo pia hazipendelewi sana Zanzibar, lakini na zenyewe ni huduma za uchunguzi na zinatusaidia kujua huyu mgonjwa amefariki alikuwa na tatizo gani. Kwa hiyo kwenye Wizara ya Afya kuna kitengo cha Diagnostic Services kiko chini ya mkurugenzi tiba, lakini kile kitengo kidogo kinasuasua, hakina wataalamu. Kwa hiyo wanashindwa kumshauri mkurugenzi tiba vizuri njia gani ya kwenda. Ndio maana mnakuta kila mkiongea mnakuta kuna mapungufu makubwa Pemba, kuna mapungufu makubwa kila eneo. Kuna wafanyakazi ambao radiographers ambao wamemaliza kusoma wako nje lakini hawaajiriwi. Hii yote ilikuwa kazi ya kile kitengo. Kwa Wizara ya Afya ya Bara kuna mkurugenzi wa tiba, lakini kuna Assistant Director Diagnostic Services, msaidizi mkurugenzi tiba, masuala ya uchunguzi tu. Kwa hiyo uchunguzi wa nchi nzima anakuwa anasimamia yeye. Kwa hiyo bado tuna nafasi kama mnavyojua hii ni serikali ya awamu nyingine, awamu ya 8, kasi mpya. Basi na sisi kama wataalamu tuwashauri kwamba kuna hichi kinawezekana kikafanyika. Changamoto tumezisikia, kuna shortage kubwa ya wafanyakazi, kuna baadhi ya vifaa huduma hamna, kama Mnazi Mmoja tumeona fluoroscopy, mammogram. Lakini mimi niwaambieni ndugu zangu, waziri ambaye tumempata sasa hivi, waziri wa afya Mheshimiwa Nasoro Ahmed Mazrui, ni mtu very active. Mimi nimefanya naye kazi kwa muda mfupi, lakini ni mfuatiliaji na mchapakazi hodari. Anaweza akatatulia hizi changamoto. Isitoshe anapokea wageni kila leo, lakini hana awape kitu gani ambao wako tayari kutusaidia. Kweli bajeti yetu kama serikali ndogo, lakini anapokea sijui balozi wa Marekani, sijui Abu Dhabi, watu kila kona, Italy. Hana kitu, hana maandiko, hatujampa, hatumwezeshi. How much is fluoroscopy? Hiyo ni huo kuweka mammogram zote, na hizo information mimi pia sina, sio mtaalamu sana kwenye hilo eneo, nyinyi ndio wataalamu. Kwa hiyo Dr. Mohamed na timu nzima tuandike hayo maandiko, yeye ataweka kwa meza yake juu, wakija wale wafadhili ananyosha tu mkono, shida zetu ni hizi. Sasa hivi hatujamempower, hatujampa nguvu. Kwa hiyo ni washauri kwenye hilo. Changamoto nyingi zimezungumzwa mheshimiwa, lakini kuna changamoto moja naona hawakuizungumza, both radiographers na radiologists. Vipimo kwa njia ya picha hivi ambavyo vina mionzi, x-rays, CT scan, vinakuwa ordered na clinician, vinakuwa ordered na wananchi bila sababu za msingi. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna wataalamu wachache, lakini tunawatumia vibaya. X-ray zinakuwa ordered ambazo sio za lazima. CT scan vile vile zinakuwa ordered sio za lazima. Lakini tukumbuke hii ni mionzi, na hii mionzi inaenda kuwadhuru wananchi. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunasherehekea siku ya radiolojia, nifikiria kwamba tutawapa wananchi message. Kila siku natamani sana mmoja wetu aende kwenye TV, radio azungumze kwamba why mnapenda kufanyiwa x-ray tu bila sababu ya msingi ama CT scan. Ile mionzi ya CT scan nafikiri nguvu yake ni mara 70 zaidi kuliko ile ya x-ray. Niko sahihi nafikiri? 70 times stronger than x-ray radiations. Sasa tunawaumiza na long term, madhara ya muda mrefu ya kuwa exposed na hii mionzi ni saratani na maradhi mengine. Hata hawa watoto ambao tunaona wanazaliwa na matatizo ya kimaumbile ni matokeo ya kutumia mionzi bila sababu ya msingi. Kwa hiyo nitaka kukumbushia hilo kwenye changamoto. Swala la training pia vile vile andiko linahitajika. Hamis Abrahamani, Ukisema tu tumefuatilia, unajua watu wetu tena wameishia, inatakiwa uje wizarani unatuambia hili andiko. Wale watakuwa lazima wanataka requirement fulani ili ile training ianzishwe State University of Zanzibar. Tumekwama wapi? Tusaidiane tuanzishe. Mimi natumaini hilo litatusaidia kutatua hii changamoto ya human resource. Haiwezekani vichwa vyote vilivyoko hapa tukashindwa kufundisha radiographer wakaenda kufanya ile digital x-ray. Mimi mtazamo wangu sijui nyinyi ndio, lakini mimi naona ni rahisi sana kuoperate ile digital x-ray. Mtu akifundishwa basic course akafundishwa anatomy kidogo, then just a machine, we can do it. Tutatatua hilo tatizo badala ya kila siku tumekaa pembeni tunaitupia tu mzigo sasa, hamna watu bwana, watu hawatoshi. Lakini seriously sisi tunaweza tukakaa tukaandika andiko tukaishauri Wizara ya Elimu na Chuo cha Taifa cha SUZA tukaanzisha hiyo kozi, itatusaidia kutatua hizi changamoto za wafanyakazi. Swala la maslahi, Mheshimiwa Waziri pia unalifahamu, na hospitali ilitengeneza muundo wa utumishi, scheme of service, na salary structure, ngazi za mishahara. Hili swala liko kwenye Wizara ya Utumishi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri atalichukua, atatusaidia kupush ili maslahi ya wafanyakazi wote wa afya yaweze kuongezwa, wapate unafuu kidogo. Kuhusu lawama kwamba mnafanya kazi ngumu na sisi kazi yetu ni kuwalaumu tu unapofanya kosa dogo. Mimi kwanza niwaambie tu kwamba hakuna mtu ambaye anatoka hasa kiongozi au Mheshimiwa Waziri akanipigia simu au mimi nikampigia mkurugenzi. Hatulaumiani. Ni wananchi tu ambao wanaumwa hawajaridhika na ule utoaji huduma wetu. Kwa hiyo sisi tunachofanya sio kwamba tunawalaumu, tunakumbushana kwamba kuna wananchi wanaoteseka huku wanahitaji huduma. Na idara yetu bahati mbaya leo ni siku ya sherehe lakini inaongoza kwa kulalamikiwa. Daily on daily basis utasikia saa zote mtu wa x-ray hayupo, mtu wa ultrasound hayupo, hawapatikani. Kweli kuna uchache na kweli anahitajika kwenda kula, muda wa kula pale break kidogo. Lakini ni swala la mawasiliano tu. Ukiandika ukatengeneza kibao pale kwamba nimetoka naenda kusali narudi ndani ya dakika 5, ina madhara gani? Ukamtaarifu, inampa matumaini yule mgonjwa ambaye naye anahisi ndugu yake asipofanyiwa kile kipimo atapoteza maisha pale. Kwa hiyo sisi tunawakumbusha kama viongozi kwamba muwepo kwenye maeneo ya huduma na kuepuka laana za hao wagonjwa ambao wanateseka. Haya matatizo yetu mengine mengi yanasababishwa na tunalaaniwa na wale wagonjwa, ndio maana hatupati suluhisho la matatizo yetu. Kwa hiyo tujitahidi kutoa huduma pamoja na uchache wetu na changamoto zote ambazo zilizopo. Turudi tuwasaidie wale wenzetu, wao hawafahamu kama kuna huo uchache wa namna hiyo, lakini sisi wenyewe ndani tunaweza tukajipanga tukasaidiana. Kwa hiyo na sisi tuna wajibu, tuna jukumu vile vile la kuisaidia serikali kuokoa fedha hizi na zile fedha zikatumika vizuri kwenye kuboresha hizi huduma.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.